رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين، وبعد. Bado tuko kwenye mabahthi ya kwanza, bado tuko katika almabhath alawwal katika kutaja dalili zinazothibitisha tauhidul uluhiyya au kwa lugha nyingine tauhidul ibada. Pia dalili zinazobainisha umuhimu wa tauhidi hii. Katika darsa ya baada dhuhri, yani baada salati dhuhri, tumetazama dalili au tumezisoma dalili zilizomo kwenye kitabu Allah, yani kwenye Qur'an. Tutaja dalili nyingi ambazo ziko katika sampuli sita. Kuna dalili zinazoamrisha tauhid al-uluhiyya na kuna dalili zinazobainisha ya kwamba tauhid al-uluhiyya ndiyo msingi wa kupatikana viumbe, na kwa sababu yake Allah tabaraka wa taala amewaumba majini na watu. Na kuna sampuli ya tatu ya dalili hizo zilizomo ndani ya Qur'an zinazoonyesha ya kwamba tauhidul uluhiyya ndiyo malengo na ndiyo makusudio ya kutumwa mitume. Na sampuli ya nne ni dalili zinazoonyesha kwamba vitabu vimeteremshwa pia kwa ajili ya kubainisha tauhidul uluhiyya. Pia kuna sampuli ya tano ambayo inaelezea dalili zinazoelezea fadhila na thawabu zinazopatikana kwa watu wenye tauhidul uluhiyya. Na sampuli ya sita tumetazama dalili ambazo zinatahadharisha wale wenye kufanya kinyume na tauhidul uluhiyya, kuonyesha kwamba wamo ndani ya hatari kubwa, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amewaharamishia wao kuingia katika janna. Isoma aya katika suratul Maida ya 72, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Na aya ya 39 ya suratul Isra, wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fatulqa fi jahannama maluman madhura. Nasema mkajiangalia neno madhuran, wako wapi wale ambao kaangalia? Wote hawako. Naam,
Angalia kwenye kitabu ambayo nimechukua neno moja kuna matrudan mubada bi rahmatillah, matrudan
naam, matrudan, aliyekuwa mwenye kutolewa katika rehema ya Allah. Ni kitabu gani umeangalia?
kwenye Jalalain anasema matrudan min rahmatillah,
Matrudan an rahmatillah. Na kwenye kitabu gani kingine?
ile kalimat ile kitabu ndogo
Ya Muhammad Abdu,
anasema matrudan mubadan.
mubadan an rahmatillah. Mwingine nani? Wote hawapo. Kwa maluman, mwenye kulaumiwa, hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa, hali ya kuwa ni mwenye kutolewa katika rehema ya Allah. Mwingine sana tunaangalia kwenye Zubda tafsir. والسنة النبوية كذلك مليئة بالأدلة على هذا التوحيد وأهميته. Na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile zimejaa dalili juu ya tauhidi hii na umuhimu wake. Na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam pia zimejaa dalili. Dalili ziko nyingi katika sunna zinazoonyesha ushahidi wa tauhidi hii na umuhimu wake. Min dhalik, miongoni mwa dalili hizo, natakiwa mziangalie dalili hizo. Ma rawahu al-Bukhari fi sahihihi an Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ya Muadh atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad?
Qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Atadri ma haqquhum alayhi? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala an la yu'adhibahum. Qala an la yu'adhibahum. Tayib. Hadithi ya kwanza ni ile aliyoipokea Al-Bukhari katika sahihi yake kutoka kwa Muadh bin Jabal. Hadithi ya Bukhari na Muslim radhiyallahu anhu. Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muadh, e Muadh. Mtume anamsemesha Muadh sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa radhiyallahu anhu, ya Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad? E Muadh, unaijua haki ya Allah iliyoko kwa waja? Unaijua haki ya Allah iliyoko kwa waja? Kuna haki yake Allah tuko nayo sisi, tunatakiwa tumfanyie sisi. Sasa unaijua haki hiyo? Atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad, unaijua haki ya Allah iliyoko kwa waja? Akasema Muadh, qala, akasema Muadh, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake wanajua zaidi. Kwa maana mimi sijui, lakini Allah na mtume wake ndio wanaojua. Neno hili litafaa kusema mtu akiulizwa kitu fulani akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, itafaa itakapokuwa ameulizwa suala la dini, ima ni suala la itikadi au ni suala la kifiqhi. Umeulizwa suali katika mambo ya itikadi, hata kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshafariki, ukaulizwa ni nini hukumu ya jambo fulani, ukisema Allahu wa rasuluhu a'lam, si vibaya, si makosa. Ufahamu? Kwa sababu hakuna jambo la dini isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alilijua akalifikisha. Kwa hiyo hujasema makosa. Lakini unapoulizwa katika jambo la kidunia, fulani amekuja, fulani amerudi, haitafaa kusema Allahu wa rasuluhu a'lam. Tasema Allahu a'lam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ghaibu, kwamba kuna fulani amekwenda amerudi, hili sallallahu alaihi wasallam halijui yeye. Yani wewe waulizwe na mwenzako, wewe bwana ushakula, fulani ameshakula, Allahu wa rasuluhu a'lam, si sahihi. Sema Allahu a'lam. Lakini jambo la dini ukisema Allahu a'lam sio vibaya, lakini pia ukisema Allahu wa rasuluhu a'lam si makosa. Ufafanuzi huu ameutoa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Unafahamu? Kwa hiyo haifai tu kukataa moja kwa moja au kukubali moja kwa moja. Kama ukisema Allahu wa rasuluhu a'lam moja kwa moja yafaa, fihi ma fihi, takana urekebishe swala hilo. Kwa hiyo Muadh alipoulizwa unaijua haki ya Allah kwa waja wake, anasema Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia an ya'buduhu, haki ya Allah iliyoko kwa waja, viumbe wanatakiwa wamfanyie nini Allah tabaraka wa taala? Haki yao kumfanyia Allah ni ipi? Anasema ni wao wamwabudu yeye, an ya'buduhu, ni wao viumbe wamwabudu yeye Allah, wala yushriku bihi shay'a, na wala wasimshirikishe yeye na kitu chochote. Hiyo ndio haki. Ina maana sasa utakapokuwa umebadilisha ukapeleka haki hii kwa kiumbe kingine, kwa kitu kingine, ushaingia kwenye matatizo. Umetoa haki ya Allah umempa asiyestahili. Ay ya'buduhu, ni wamwabudu yeye, wala yushriku bihi shay'a, na wala wasimshirikishe yeye na kitu chochote. Kisha akamuuliza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamuuliza Muadh, atadri ma haqquhum alayhi, je, unaijua haki yao viumbe kwake yeye Allah? Unajua na wao wana haki gani kwa Allah? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam.
Bwana akasema, Muadhi akasema Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Qali, Mtume akamjibu sallallahu alaihi wasallam, alla yu'adhibahum, hao wenye kumwabudu Allah wakawa hawamshirikishi na chochote, haki yao kwa Allah kwamba Allah hatawaadhibu. Hiyo ndio haki ambayo imethibitika kwao. Allah tabaraka wa taala amewapa haki hiyo kwamba maadamu nyinyi mnaniabudu mimi hamnishirikishi, sitawaadhibu. Mmeelewa hadithi? Hadithun adhim, hadithi kubwa sana hii. Haki yetu sisi ni kumwabudu Allah bila ya kumshirikisha, na hilo linawezekana. Ibada bila ya shirki inawezekana, sio? Ibada bila ya shirki inawezekana, watu wakaamua hawamshirikishi Allah kwenye kitu chochote, la fi rububiyatihi wala fi uluhiyatihi wala fi asma'ihi wa sifatihi, watu wakamwabudu Allah peke yake. Na hili ni jambo kubwa sana, ndilo ambalo takiwa litolewe juhudi, kwa sababu watu wengi wametumbukia katika mambo ya ushirikina. Watu wengi ushirikina wa maombi, kwenda kuomba visivyokuwa Allah, ushirikina wa kuchinja, watu wakachinja vitu kwa ajili ya asiyekuwa Allah, wakachinja kwa ajili ya mizimu, kwa ajili ya mazindiko na mafingo, wakachinja kwa ajili ya mambo mbalimbali, wakamwaga damu wakiamini kwa itikadi fulani, mpaka kwenye viapo watu wakaapa kwa majina yasiyokuwa Allah, wakaapa kwa baba zao, wakaapa kwa mizimu na mengi katika mambo ambayo sio sawa sawa watu wakayafanya. Kwa hiyo inawezekana watu wakieleweshwa wakarudi katika tauhidi, wasimshirikishe Allah na kitu chochote. Na watu wenye kufanya wenye tabia hiyo, Allah ameshawapa haki ya kwamba yeye hata waadhibu watu wao. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لما بعث النبي صلى الله عليه وآله وسلم معاذا نحو اليمن. Imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma amesema pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Muadhi upande wa Yemen. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Muadhi kwenda Yemen. Sasa ile siku Muadhi alipotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Yemen, qala lah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadhi, innaka taqdumu ala qaumin min ahli alkitab, wewe Muadhi, hakika wewe unawaendea watu katika ahli alkitab. Huko unapokwenda kuna ahli alkitab, maana Yemen kulikuwa kuna ahli alkitab, Mayahudi na Manasara walikuwepo kule huko Yemen. Kwa hiyo wewe huko unapokwenda utakutana na watu Mayahudi na Wakristo wapo. Faliyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi ma tad'uuhum, basi liwe la mwanzo lile utakalowalingania. Jambo la mwanzo utakaowalingania utakiwa jambo la mwanzo ambalo unatakiwa wewe uwaite kwenye jambo hilo, ila yuwahidu Allah ta'ala, liwe ni jambo la kumpekesha Allah peke yake. Faliyakun awwala ma tad'uuhum ila an yuwahidu Allah ta'ala, liwe lile la mwanzo lile utakalowalingania ni kwenye kumpwekesha Allah hali ya kuwa ametukuka. Katika riwaya nyingine imekuja waltakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Na hii ni riwaya pia vile vile imethibiti katika Bukhari na katika Muslim. Ila an yuwahidu Allah ta'ala, kwenye kumpwekesha Allah hali ya kuwa ametukuka. Fa idha arafu dhalik, wakilifahamu hilo sasa, ikiwa tayari wafahamu barabara kwamba wao wanatakiwa wampwekeshe Allah peke yake katika ibada, fa akhbirhum, waelezee wao anna Allah faradha alayhim khamsa salawati, kwamba Allah amewafaradhishia juu yao swala tano. Wamefaradhishiwa juu yao swala tano. Kwa swala tano zitakuja baada ya tauhid. Baada ya kukubali msingi huu sasa ndio waelezee mambo ya swala tano, mambo ya zaka na mengineyo yatakayofuatia baada ya hapo. Alhadithu rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea Bukhari. Hiyo ni ya tatu. Ya pili, ya tatu, وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من مات وهو يدعو من دون الله ندا دخل النار. رواه البخاري يعني ومسلم. Imepokewa kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakayekufa na hali ya kuwa yeye anaomba kinyume cha Allah tabaraka wa taala kuwa ndiyo mwenza, anamfanyia mshirika Allah tabaraka wa taala, anamuomba Allah na kitu kingine, dakhala an-nar, huyo ataingia motoni. Na mushrika akiingia motoni hakuna kutoka wala hana shafaa. Man mata mushrikan dakhala an-nar abada al-abidin, atakayekufa hali ya kuwa katika shirki ataingia motoni milele na hatatoka katika moto. Wala tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in, kwa sababu inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة. Atakayekutana na Allah na hali ya kuwa yeye hamshirikishi yeye Allah na kitu chochote ataingia peponi. Waman laqiyahu, na yule atakayekutana na Allah tabaraka wa taala yushriku bihi shay'a, anashirikisha pamoja na Allah kitu kingine, dakhala an-nar, huyo ataingia motoni. Rawahu Muslim. Rawahu Muslim. Wal ahadithu fi hadha al-bab kathiratun, hadithi zilizomo katika mlango huu ni nyingi sana. Kwa hiyo hiyo ni mifano ambayo imetolewa, ndio adilla zilizotolewa katika kuthibitisha tauhidu al-uluhiyya. Kwa hiyo itakayofuatia ni umuhimu wa tauhidi hii, ndio darasa itakayofuatia insha Allah. Nasalu Allah at-tawfiq was-sadad. Naam, kuna swali? Naam.
Mfano sasa hivi kuna Waislamu ambao hawafahamu chochote kuhusiana na kuwezesha Allah katika Uislamu kawaida. Kwa hiyo wale kwamba hii hadithi ya baadhi inaweza kufunza kwao kwamba kuwafundisha kwanza ile tauhidi alafu.
Bila shaka dawa itakana ijengeke zaidi kwenye tauhidi kwanza, lakini bila kusahau mambo mengine. Inategemea na mahali, kwa sababu kuna mchanganyiko wa watu mbalimbali. Katika mahali, kwenye msikiti, kwenye mji, wako wanaofahamu na wako wasiofahamu. Kwa hiyo katika vitu ambavyo itakana kufanya tarkizi kwa kiasi kikubwa sana ni dawa ya tauhidi, na hii haina maana kwamba watu wasizungumze jambo jingine lolote, ni tauhidi peke yake, kwa maana kwamba hii inafanya itiliwe mkazo na iwe ndio nuktatul intilaq, mahali pa kuanzia na kuondokea ndio hapo, kinyume na da'awati nyingine. Kwa mfano leo ukiangalia kama jamaat Ikhwan Muslimin na mirengo kama hiyo, wao wanaona kwamba Uislamu tulionao watosha, tunatakiwa sasa hivi tuwe na dola. Tutafika vipi kwenye dola? Ndio hapo sasa, namna yoyote itakayofaa kufika kwenye dola, basi hiyo itakuwa ndio njia sawa sawa, ima kupitia siasa au kupitia njia yoyote ile, lakini tufike kwenye dola, kwa sababu Uislamu sasa hivi ndio tatizo letu linatusumbua, hatuna dola. Hii ni mitazamo ya kiikhwan na Hizbu Tahrir, lakini wao wanapishana namna gani ya kupatikana dola, na wengine wanaona kwamba Uislamu tulionao watosha, isipokuwa tujitahidi zaidi katika mambo ya ibada na qiyamul layl kama jamaatu tabligh. Kwa wao hawalinganii katika tauhidul ibada. Kwa hiyo jamaa yao jamaa ya makosa. Mtu kama anafunga mairizi anakwenda kwenye makaburi, anakwenda, sio tatizo. Qiyamul layl iko, khuruji iko fi sabilillah, basi na mambo yao takrima kwa ikramu lilmuslimin iko. Wao ndio wanaoviangalia, lakini masala kwamba tauhidi watu wampokeshe Allah waache waliokuwa nao, hayo wao hayawahusu. Kwa hiyo da'awati zimejengeka katika msingi huo, lakini dawa ahli sunna wal jamaa, dawa salafia imejengeka katika msingi wa tauhidi kwanza, lakini haina maana hawazungumzii mambo mengine, lakini ndio jambo ambalo linapewa kipaumbele. Kwa hiyo dawa ya Muadh ambayo amehusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa imetoa kipaumbele kuhusu swala la tauhidi, tauhidi kwanza. Kwa wale wanaokubali watafikishiwa mambo mengine, akikubali atafikishiwa mambo mengine kwamba kuna swala, kuna saumu, kuna zaka, kuna kadha, kuna kadha.
Sasa sijui nyinyi mnasemaje kwa wakati tuliokuwa nao huu, wakati ambao watu wamechanganyika, hawa wana mambo ya kijamkera, wana itikadi za mambo ya mizimu, mizimu ya kibibi, mambo ya mwakakogwa, mambo fulani, mambo kadha kadha, mambo mengi yamejaa katika mambo ya shirikiyat. Lakini pia kuna watu ambao wanaofahamu tayari washaelewa, lakini ukiangalia jamii kubwa imezama katika mambo ya kupiga ramli na nini na nini. Je, dawa ya tauhidi haifai kwa sasa? Bila shaka ni katika dawati zilizo muhimu tena kwa ilmu, na ndio maana somo la tauhidi, yani somo la tauhidi linatakiwa lisomeshwe kwa kiasi kikubwa sana, ili upatikane watu watakaoweza kulingania kwenye tauhidi, kwa sababu wakipatikana walinganizi wa kusikia sikia wanaweza kuwakufurisha watu bila mipaka, naweza wakasilimisha watu ambao sio Waislamu, yani kwa maana wakawapa hukumu ya kwamba wao ni Waislamu na hali ya kuwa sio Waislamu, na wengine wakapewa haki ya ukafiri na hali ya kuwa wao ni Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa ile misingi. Mfano katika nchi yetu, naendeleza katika maelezo, katika hii nchi kila mwaka wanatoka walimu wangapi? Serikali inawaandaa walimu wangapi kwa ajili ya elimu shule za msingi na sekondari? Tunaulizeni nyinyi
Wengi sana,
kama wangapi? Nadhani nyinyi hamna takwimu za mambo, wapita pita huko mkasoma, ndio wapita katika mashule ya ualimu, vyuo vya ualimu. Eti walimu wangapi takriban kwa mwaka wanatoka? 6,000 takriban, kwa wastani 6,000 hivi. Walimu watosha? Sasa kila mwaka watoka walimu takriban 6,000, alafu hawatoshi. Na walimu hawa sio kwa maana wanakwenda kusomesha mpaka vijijini kule majumbani, wanasomesha watu marika maalum. Ni rika maalum ndio wanasomeshwa. Kuna marika fulani hayo hawahitaji walimu, si ndio hivyo? Kwa hiyo takriban walimu hawa wanaandaliwa ni wa asilimia ngapi wa Tanzania? Kuna katika Tanzania hii asilimia ngapi wanafunzi? Au kwa lugha nyingine wanafunzi kwa asilimia ngapi wa Tanzania? Kutoka elimu ya awali mpaka vyuo. Unaweza kuwa ni nusu ya Watanzania. Je, robo ya Watanzania? Basi tujalie robo, kama Watanzania wako milioni 40
milioni 10.
au milioni 44, basi itakuwa wao ni milioni 11. Na kila mwaka wanatakiwa watoke walimu, lakini walimu hawatoshi. Sasa hawa Watanzania wote hawa waliopo wanatakiwa walinganiwe kwenye tauhid, waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, watu marika yote, ukitoa watoto wadogo waliozaliwa jana na juzi, wako chini ya umri wa tamyiz, duna tamyiz, mfano miaka 7 kuja chini. Sasa walimu wangapi wanatosha ili kufanya tazo pia sasa ile eneo katika nchi nzima walimu wa kuwafundisha watu tauhid? Tunataka walimu wangapi? Tunawaulizeni jamani, watu wa Tanzania wanahitaji walimu wangapi kwa kiwango hiki ambacho cha Tanzania? Nadhani ilikuwa inahitajika kwa kila mwaka zaidi ya walimu 20,000 watoke. Wanatoka wapi hao? Na nyinyi hamtaki kusoma. Nyinyi hamtaki kusoma. Hawa walimu kwenda kuwalingania watu wanatoka wapi? Kuonyesha kwamba bado tuko kwenye kiwango cha chini sana katika upande wa ulinganizi. Na ni jambo ambalo linataka lipewe kipaumbele kuliko maji, kuliko umeme, kuliko chochote. Kwa hiyo dawa ya tauhid bado ina masafa marefu sana. Leo ukivuka tu katika hii miji tunazungumza hapa, tunapozungumza na speaker anapofika, ukisogea pembeni tu hapo utakuta haya tunayozungumza yanafanyika. Kuna watu wanayafanya kinyume na haya tunayosema. Sikwambii uende Mpanda huko mbali kabisa. Kwa hiyo Tuna dhima kiasi fulani. Naam,
Na shubha moja hii ambayo Bwana anaitumia. Kwanza wanasema kwamba wanapozungumzia dola, lengo ni kwamba watu wakiabudu mazushi, kwamba kule kuabudu baadhi, yaani kuonekana baadhi ya ibada na kuacha nyingine, kuswali, kunda hii na dhaka. Lakini vipi kuhusiana na kumkata mkono nasi ibada au kumtumia?
ngoja nitaka kukusitisha hapo hapo ulipofika. Kumkata mkono mwizi na kuswali, ipi ibada kubwa? Swali. Serikali kwa kuwa haina dini haijaturuhusu sisi kufanya hivyo, na kufanya hivyo pengine ikawa ni kosa la jinai au ni murder case, kusimamisha hadi mathalan kwa mwizi. Lakini kuswali kwa mujibu wa serikali ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Uislamu kuna kuswali swala tano ni kosa la jinai au ni murder case, hayapo yote haya. Lakini wapo Waislamu wanaoswali na wapo Waislamu wasioswali na wajiita Waislamu. Sasa kwa nini tusianze kuyafanya yale tunayoweza? Yaani Waislamu hatujakatazwa kuswali, lakini wako wengi tu hawaswali. Alafu kuna vitu ambavyo Waislamu wanavifanya kwa hii serikali yetu hii ni kosa la jinai, kama kuzuza, kupita kina rambaramba kina nani mwapita mitaani, ni kosa la jinai. Mazingaombwe kosa la, lakini pia vile katika dini ni shirki. Watu wanafanya wafanye tena kwa kiwango cha juu kabisa. Sasa kwa nini yale ambayo tunayaweza na mengine hata serikali pia inayapiga vita, kwa nini yale tunayaweza tusiyakamilishe kwanza, tunatafuta mengine tusiyaweza? Sio, mnaelewa katika hilo? Kwa hiyo sisi tunatakiwa, dini yetu imetufundisha tuabudu kwa kiasi tunachokiweza, na hakuna taklifu kwa lile ambalo hatuliwezi. Kwa hiyo kama hatukuweza kusimamisha dola, lakini tunaweza kuswali, tunaweza kuitakidi itikadi sawa sawa. Sasa kwa nini tusilinganie itikadi ili watu waitakidi itikadi sawa sawa? Naona kama hamjaelewa hivi. Nani ameelewa vizuri? Tumeeleza. Yaani kwa muhtasari tu. Unaona hamjaelewa yote. Naam, Abu Rabi.
Kwamba
Wewe umeelewa vizuri kabisa.
mimi nimekuelewa
Haya, toa maelezo ulivyonielewa.
kwamba kama Al-Akh alivyouliza, sio vizuri maelezo yake, lakini nimeelewa kwamba anakusudia kwamba baadhi ya katika sisi wanadai kwa nini hatupati wezi mikono
Baadhi katika sisi kina nani?
Waislamu. Ukasema ukauliza swali, ina maana Waislamu swala la kukata mkono na swala kipi bora au kipi kina nguvu katika ibada? Unapata jawabu kwamba swala. Ukaendelea ukasema kwamba kuna makosa ya jinai katika nchi hii ambayo kama watu kusuza.
Mbona unakwenda mbali sana? Na mimi sio kutoka ikhtisari, yaani wapita pale pale kupita mimi. Sio kwa muhtasari, wewe umeelewa vipi?
Mimi nimeelewa kwa sasa, mimi nimeelewa pale kufanya yale ambayo tunaweza kama kuamrisha watu kusali na kulingania tauhidi kwanza, kisha naona sasa imekuwa sawa, basi nirudie hilo neno.
Kuna mwingine ameelewa tofauti. Swali lingine kama liko.
Swali ambapo hali ambayo imejitokeza sasa hivi ya vijana ambao wameweza form 6 kwenda jeshini, unakuta kuna baadhi ya vijana ambao wameshapata labda ufahamu na darasa, unajaribu kumshauri kwamba wewe sasa hivi kipaumbele zaidi itakuwa ni kusoma dini. Hii imekuja mnasaba kutokana na swali ambalo umeliuliza, lakini wengine wanakuambia wewe mbona umemaliza unaenda, lakini unaambia hata huko jeshini pia unakwenda, hebu miezi labda 6 ukae jeshini afu uende na chuo, huo muda naona ungeutumia kuweza kufanya mambo yako ya dini. Anakuambia mimi nimekalifishwa na mzazi. Sasa swali linakuja kwenye kipengele hiki cha kusoma dini kwamba mzazi ana nafasi ya kumkalifisha mtu asiweze kusoma dini?
Mzazi hana nafasi hiyo. Sasa katika mambo ambayo yani mzazi hana nafasi ya kumzuia mtoto kusoma dini, hasa katika jambo ambalo ni faradhu aini kwake. Anaweza kumzuia katika jambo ambalo ni faradhu kifaya, lakini kama elimu ya kumjua Allah na namna ya kuweza kumwabudu, hii ni faradhu aini kwa kila mtu. Ikiwa mtu bado hajajua, anatakiwa ajifunze, hata kama mzazi hataki, atafute namna ya kuweza kumridhisha na kumpa maneno sawa sawa, anaweza kufikia katika lengo. Lakini kumjua Allah na kujua namna ya kumwabudu ni faradhu aini kwa kila mukallaf, kila aliyefikia baligh ni faradhu aini kwa yeye kumjua Allah tabaraka wa taala. Lakini pia inakuja suala jingine, mtu kupuuza masomo ya dini kwa kuyafanyia muzahama masomo mengine yasiyokuwa ya dini, akaacha kusoma dini, nini hukumu yake? Kwa sababu katika vitu vinavyosababisha laana kwa mtu ni mtu aliyekuwa anajua kupiga shabaha alafu akasahau. Muislamu anajua kulenga shabaha alafu akapuuzia akasahau umahiri huu, ni katika vitu vibaya kabisa ambavyo mtu hatakiwi kuvisahau. Shabaha, si mnanielewa? Sasa nakuja, je, kusahau masomo ya dini uliyopoteza muda ukayasoma, ukajua Qur'ani, labda ukahifadhi kitabu Allah, ukajua hadithi, ukajua masaili ya ilmu, alafu kwa sababu tu masala fulani katika dunia ukayasahau, yani ukiuliza sema hiyo mimi nilisoma lakini nimesahau, nini hukumu yake? Na waulizeni nini itakuwaje kwa hukumu yake ikiwa kulenga shabaha ya kulenga wampiga paa yule pale umemuua, lakini sio ukapuuza siku nyingi kama ufanyi mambo hayo, ikawa ukipiga wakosa, ni jambo la kimakosa, wapata dhambi. Je, kusahau mafunzo ya dini, kitabu Allahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na masaili katika dini, kwa nini? Kwa sababu ya kufanya muzahama tu jambo jingine katika isiyokuwa hayo, kwa sababu lahu au laghu au kwa sababu ya kidunia, nini hukumu yake? Kama unafanya hivyo kwa kupuuza, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ameandika katika vitu vyenye kumkufurisha mtu ni mtu i'rad an din, kupuuza dini. Sasa angalia, sio kawa wapuuza, lakini mwenyewe waona kwamba sijapuuza, lakini masaili ya kupita yatoka tu yatoka tu yatoka tu, yale ulikuwa ukiyajua huyajui tena, warudi na kwa amiyun, mjinga. Dini inahitaji watu wa kuieneza. Sasa kuna kipindi hiki ambacho kuna changamoto nyingi sana, mifumo imejengwa ya kufuta dini, dini inayohitajia watu wa kuiendeleza, lakini kitaona watu wachungulie hivi, akiona alafu anarudi natoa, haingii tena. Wana watarajiwa kwamba huyu masha Allah atakuwa ni mtu wa kheri, atakuja kusaidia dini, sababu dini inaendelezwa kuisomesha dini ili watu wasome waisomeshe. Lakini grupu la watu laingia lachungulia alafu latoka, lachungulia alafu latoka. Hapo ukiangalia wengi walikuja hapa, ukirudi miaka miwili nyuma hawakuwepo. Wale wa miaka miwili nyuma wako wapi? Ni wachache kabisa ambao wamesoma na wakajiendeleza na wakaamua kulingania wenzao. Kile wengine wote utakuta yule kwa dukani, yule sijui kwa wapi, yule sijui fanya hivi, kila mmoja kaangalia jambo lake. Sasa hii ni hasara. Yaani wewe wasoma unafika form 3, mwakani form 4 form 10 waacha. Wazazi watasikitika sana kwamba da, vijana wetu umefika mwaka wa pili chuo, pengine kwa mwakani umalize miaka mitatu au mwaka wa tatu umalize mwaka wa nne, waache. Unasemaje hasara hiyo? Kwa maana tunakutarajia na hicho hapo, sio kwa maana hujasoma, ushasoma, lakini vijikaratasi tu hujalipata. Sasa umekula hasara. Sasa katika dini hujafika mahali popote, umechungulia tu, yaani huja kuwa na uwezo sasa wa kuifikisha dini na kuifundisha, tamakani na wewe mwenyewe kujiendeleza, hujafikia kiwango hicho, waacha, anakuja anza mwingine. Sasa nafikiri ni hasara kiasi gani katika dini? Kwa hiyo msiba ni mkubwa sana, kunahitaji kutilia mkazo sana katika nukta hii, kwa sababu kila siku sura zinabadilika tu. Tazama hizi sura sizo, hawa wengine wamekwenda wapi? Labda pengine watafuta marakizi nyingine, wamekwenda kusoma, waendelea zaidi, hamna, utawakuta katika sehemu nyingine. Sasa dini hii, dini itaendelezwa nani? Kwanza labda tupange mkakati, hii dini atakuja kuiendeleza nani?
Baadaye, yani baada ya sisi kwenye kizazi hiki, kuna watu wengine gani ambao wameandaliwa kuja kuendeleza dini katika misingi ya sawa sawa? Inaonekana tukikaa tunafikiri hata kuna watu hao watakuja kuendeleza dini. Watu hao kina nani? Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Allah anasema ikiwa nyinyi mtapuuza, atabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi. Watakuja watu wengine, wala tadhurunahu shay'a. Lakini pia mfahamu kwamba hamtamdhuru Allah kitu chochote. Katika aya nyingine anasema thumma lam yakunu amthalakum, thumma la yakunu amthalakum, kisha hawatakuwa mfano wenu, sio kama nyinyi. Watakuja wengine ambao sio kama nyinyi. Sio kama nyinyi vipi? Watu legelege, malofa, ndio maana yake, sio wajinga, wazembe, au sio kama nyinyi matajiri, sio wenye akili, magenius. Hebu angalieni kinyume hiki ni cha vipi? Thumma la yakunu amthalakum, kisha hawatakuwa mfano wenu. Kwa hiyo wewe ukipuuza, usije kuona kwamba labda utadhuru dini, unaidhuru nafsi yako, na Allah ataleta watu wengine kuihami dini na hawatakuwa kama nyinyi. Sasa hiyo hawatakuwa kama nyinyi, kama nyinyi vipi? Ndio utajihukumu wewe mwenyewe sasa. Na nikizungumza mimi hapa hawatakuwa kama nyinyi malofa, mimi si malofa. Mimi sijasema hivyo. Sijazungumza hivyo. Kwa hiyo wewe angalia tu, hamtakuwa kama nyinyi kina nani. Na pengine ndio Allah amewabadilisha amewaleta nyinyi badala ya watu fulani. Lakini na nyinyi pia mkipuuza, Allah ataleta watu wengine. Pengine nyinyi ndio badali ya hao watu wengine waliozungumza, sio? Lakini pia inawezekana mkawa nyinyi mkabadilishwa kwa wengine, ikiwa mtafanya tawalli katika jambo la dini. Kwa jambo la dini sio jambo la kupuuza, atakana mtu afanye hirs ya kubaki katika jambo la dini, kuisoma dini na kuitumikia dini. Soma utakaposoma, ukija ukiipuuza dini ukiiacha, hutaidhuru kitu. Allah ataleta mtu mwingine badali yako. Ameondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam bwana, ilikuwa wewe nani? Kwa hiyo mtu atakana apupie salama ya nafsi yake fi dunya wal akhirah, fanya juhudi uisome dini. Yaani wewe jiwekee kwamba mimi niko kwa ajili ya dini basi, na si zaidi ya hapo. Kwa hiyo jitolee katika maisha yako na juhudi yako yote, soma, fanya hivi, pata tabu, lakini kwa ajili ya dini, ili Uislamu uende mbele. Kwa sababu tunasema kama tulivyosema kwamba Uislamu hivi unapokwenda ni kama vile mbio za kijiti. Sasa kuzungumza jambo hili, watu watakiwa wapokezane. Unakimbia, ukifika kwenye kona unampa mwenzako, mwenzako anaanza mbio. Hivyo hivyo ndio mnakwenda namna hiyo. Kwa hiyo kuna watu wamechukua elimu wakaileta mpaka hapa ilipofika. Takana sisi tuibebe, tuifikishe kwa wenzetu wanaokuja, na wao waibebe wapeleke mbele. Sasa mbio zako na ule uzembe wako ndio utakuochelewesha. Yaani ule uzembe wewe wenzako wakimbia, wewe watembea taratibu, ndio utakuochelewesha. Sasa wewe nataka uende mbio zinazotakiwa, juhudi, athari ipatikane katika mujtama. Kwa hiyo watu wasipuuzie masomo ya dini kwa sababu ya maslahi ya dunia. Na hatuja wakataza watu kusoma dunia yao, lakini mmezidi, watu mmezidi sana. Subhanakallahumma bihamdik, la ilaha illa anta.